Tunaishia ama hatuishii ama tunaenda?
Unamwambia ende? Unamwambia ende wapi?
Umekuja naye ama nimekaa na yeye?
Umekuja na yeye, ni bwanangu na nimemzalia.
Nimekaa naye na tunaishia. Bwana wako amekuwa wapi for one year?
For your information.
For 3 years amekuwa wapi?
Na wewe unasikia venye huyu side chick wako sijui ni nini ananiongelesha, unamsikia?
For 3 years amekuwa wapi?
Usiite hivyo sister yako, huyu ni damu moja.
For 3 years amekuwa wapi?
Si damu yangu, damu yangu
For 3 years amekuwa wapi?
Usiite hivyo. Huyu hata nimesikia hivyo nikashangaa, hata Mungu akasaidia, mimi naweza waoa wote mko
Wapenda.
wa nani tu wa sister wawili.
zangu. Eh, niko na hiyo uwezo nitaoa wote.
Uko na akili ndio nikimpigia simu ashiki, namtumia picha za mtoto venye nilizaa, ana blue.
Yeah.
Yaani sielewi venye amekuwa amechange haraka.
Ndio.
Kumbe yeye alikuwa ameshikana na sistangu, na sistangu huyu anajua kama huyu na date na yeye, na anajua mpaka nilimwambia mpaka niko na ball.
Ni kweli.
Hebu niambie huyu anajua na hata sasa atakaje na mimi ni sister yake na anajua huyu ni mtu wangu. Hiyo ni nini sasa?
We. So hello guys, welcome back Kupatikana Live. Kama kawaida manze, leo kiniona tu tena hapa tena leo, ujue leo ni noma kabisa. Yeah, so Rachel, enyewe tumefanya kazi nzito sana kwa sababu tumemtafuta one week nzima tukimtafuta.
Yes.
Na hiyo one week tumechunguza alikuwa Kenya. Unaona? So leo tumejua penye yako na kulingana na hii app yetu ya inatuonesha hapa ako area na penye yako ni place yenye tuko. Unaona? So ako naona ako kwa ka restaurant fulani hapo. So wacha tutafika hivyo. Si ndio? So kabla tujaenda, nataka uambie kwa sababu nataka uambie watu story kwa sababu hatutaki tufike huko na ikwe oh mara nini. Uambie uguzie watu story kidogo ndio waelewe life venye kumekuwa, yeah, na changamoto gani umepitia kwa sababu it's not fair. Yeah. So imagine ameka hiyo muda yote ya shughuliki mtoto afanyi nini? Hebu tuelezee kidogo.
Okay, mi naitwa Rachel na nimekuwa nikidate Mose for 3 years now.
Yeah.
Na Mose aliniambia alienda Dubai, yes ni ukweli, na nimesikia amekuwa huko for one week. Aliniacha na ball na sasa hii mtoto ako 2 years.
Enyewe pole madam. So guys, Story Mob, usikose kusubscribe tafadhali. Subscribe, share and like. Cameraman, nataka tuende kwa huyo Mose tumpate. Sawa? Twende. Nini natuambia ni hapa? Wewe hebu tuambie wapi? Umeona sasa tuingie.
Ndo wale.
Cameraman.
Guy, Mose, unafanya nini hapa? Na usinisieve. Rael, ni nini mnafanya hapa?
Unaona tunafanya?
Eti nini tunafanya?
Unaona tunafanya?
Guy,
Songe kidogo.
Mose. Yaani kumbe uko hivi? Kai.
Nani amekuleta hapa kwanza wewe?
Usitaki kujua nani amenileta hapa. Unafanya nini hapa kwanza?
Situharibie starehe.
Unafanya nini hapa? Si uongee na wewe unyamazie, siongei na wewe. Yaani wewe kumbe uko huku.
I'm sorry, I'm sorry.
Sitaki kusikia stori zako. Unafanya nini hapa?
Tunaburudika tu kidogo.
Unaburudika wewe kuniambia nini?
Wait. So huyu ndo wewe mwenye ulikuwa unaniambia, si ndio?
Eh.
Enyewe tumemtafuta for long. Sana huyu madam, huyu ni nani? Huyu ni nani?
Huyu sister yangu Rael.
Hey, sasa ina ni mambo mbaya. Yaani mpaka unagongea sister yako. Hey.
Nani alikwambia legeze?
Sikujua.
Nani alikwambia ulegeze?
I don't know something about.
Hakuna, ukika vibaya tunapita na yeye.
Yaani wewe uko unaniambia uko Dubai. Na kumbe ushakuja na kupigia simu zangu ushiki na kutext.
Sikatai, sikatai mama. Ni vile ni kweli ndio hata nakwambia hii simu niko nao nilichukua jana, line sina, nataka niripoti.
Uliniacha na ball. Leo ina aje? Si nimekuwa nikikupigia hapo hivyo before na ushiki simu zangu na kutext unani blue.
Sawa. Sawa, one minute kwa heshima.
Mimi hata nashangaa.
Sitaki kusikia.
Please, one minute, give me one. Unaweza nipe dakika moja niongee na mama watoto tafadhali? Please, please.
Uko hapa na mimi ama uko hapa na yeye?
Respect tu.
Wacha kuongea na wewe, mimi nakuongelesha.
Uko hapa na yeye.
Tafadhali, ni mtu kama wewe, ni mtu kama
Hakuna, ni mtu ni sister yangu, lakini wewe uliniacha na ball. Hujui mtoto anakula nini, hujui mtoto anakaanga wapi.
Cheki mami, cheki mami. Unaniharibia siku, unang'am, unaniharibia siku.
Usiniongeleshe. Usiniongeleshe, siongei na wewe, naongea na wewe.
wacheni kubishana.
Unaniharibia siku.
Hii ni kitu ya kuelewana hii.
Hatubishani. Hakuna kuelewana.
Hakuna mtu ameua mtu.
Tunaelewana nini?
Wewe unakaaje na sister yangu?
Tunaelewana nini?
Ni nini mama? Si utulie, unajua huyu ni mtu wangu.
Tunaelewana nini?
Unajua umepatikana kwa makosa, ujitetee tu kwa sababu sasa
Sawa, ndo nasema aje kuko hivi, mimi nimekuwa job. Na sasa vile nimekuwa job kama mwanaume, unaona, tukaenda tukajuana na huyu mrembo, unaona? Na vile tumejuana na huyu mrembo, at least vibe ikaenda through, unaona?
Na mmejuana naye kwa muda gani?
Tumejuana naye kwa hiyo mwaka moja na miezi 6.
Oh.
Na nimekaa nawe for 3 years na mtoto sasa yuko 2 years, uliniacha na ball.
Right.
I'm sorry, I'm sorry, mama.
Unasema umekaa kwa hivyo wewe I'm sorry nini?
I'm sorry, I'm sorry.
Hujui mtoto anakulanga nini? Hujui mtoto anakaa wapi? Na unaniambia I'm sorry.
Sasa
Sorry my foot.
Hiyo ni ujinga unaniambia hata kunishika.
Sasa iko hivi.
Sasa
Ndiyo, sikatai nimekosea, lakini plans zile niko nazo na wewe ndio kubwa.
Plans gani? 3 years. Hujui nakulanga nini wewe?
Sasa mimi na yeye kuna gani?
Hujui nalipanga rent na nini?
Plans za nani? Plans za huyu ama ni za
Yani mshapromisiana hadi kuna huku na yani unagongea sister yako surely.
Mtoto sasa ako 2 years.
Kwani
nani alimwambia legeze?
Wacha kujifanya naongea na wewe.
Nani alimwambia legeze?
Please.
Please nini?
Ndio, najiomba tafadhali.
Wewe uko huku for one week. Hata hujanipigia simu.
Ni 2 days nilikuja jana, niliingia jana.
Ni one week, wacha kunidanganya.
hebu jitetee
Ni one week.
Tuliingia lini, tuliingia lini Kenya lini?
Tuko na one week.
You see? Mbona unadanganyana?
One week. So mlikuwa wapi? Mlikuwa ma Airbnb ama? Huh?
Eh.
Eh, hii nani noma.
Jitetea hata kujifanya ati ni nini sasa? One week.
Imagine ufanyi poa. So,
Lakini sikiza, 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 sikiza my wife, iko hivi.
Yaani mimi nimeng'ang'ana na wewe mpaka ukaenda Dubai, hata hujanitumia hata hivi hata one bob. Mimi si bibi yako saa hii.
Sawa, ndo nakwambiaje, mimi ningejua ni sister yako singemkatia, ni vile tu watu patana, ile kujienjoy kujiburudisha ikakuwa ni hivyo, na ndio maana nakwambia wewe nimekupangia.
so wacha nimuulize swali.
Na wewe si unajua huyu ni meza nani, unajua niko na nyumba yake.
Alikwambia ulegeze.
Sasa wewe ulikuwa unajifanya rafiki yangu, lakini deep down unajua huyu niko na yeye. How?
Alikwambia ulegeze. Mami, ukikaa vibaya anapita na yeye.
Yaani
Nani alikwambia ulegeze? Ulikuwa unamwacha akae na nani? Mali yangu.
na wewe one week.
I'm sorry.
Sitaki kusikia story zako, nimekupata leo sasa.
Mimi nataka niulize swali, ni kujibamba
Lakini sikia.
Hata hujui msee venye anakaa.
wanajibamba ama ni ile lazima ilipwe hii bills? Unajua hii bills nalipwanga na njia ingine ama ni ile tu kujibamba like?
Kujibamba.
Kujibamba nini? Hata usikia wapi unasema ninyamazie ama nikumwagilie hii juice kwenda.
Alisema kwa la bibi yake jaribu, jaribu, jaribu.
Sawa, wacha niamue tu kesi. Sikiza, tuliza, wacha niamue hii kesi.
Wasikiza nini na wewe?
Hii kesi iko hivi.
Kwanza hata amekaa karibu na yeye sure.
Nataka kuongea ukweli.
Kwanza
Hebu kwanza amka, basi amka.
Nataka kuongea ukweli. Nataka kuongea ukweli.
Tokeni, amka hapo.
Wacha niongee ukweli, wacha niongee ukweli.
Hakuna kitu naongea.
Wacha niongee ukweli mimi. Juu sasa ni mnataka niongee ukweli. Hizi ni gani?
unambembeleza nini wewe? Pita tuende.
Hizi ni gani kwa restaurant manze? Si hata ile ungenigoja huko nje akiwa line.
Na kugonja ija aje? Aje sasa.
Sasa hii ni mambo gani? Sasa angalia, angalia tu.
Pita tuende. Babe, pita tuende. Nini unambembeleza nini?
Hebu msikie hadi anakuita babe. Surely.
Unambembeleza nini?
Ndo nasemaje, mi niko nataka kuongea ukweli, nimalize hii maneno ni solve, because bila kusolve hakuna kitu tutasaidiana nayo.
Hakuna kitu tuna solve.
So uko sure unajua hata jina ya mtoto anaitwa nani? Kwanza already ako na mtoto.
Ajui.
Ndio, sikatai, sijui jina ya mtoto, lakini mi mwenyewe
Imagine nimekuwa nikimtumia pesa za mtoto.
Wewe pita
nimeprovide.
Una provide nini?
tuishie bana. Pita tuishie.
Una provide nini? Ni nini unanipatianga? Unalipanga rent?
Unajua sahi najua uko na hasira, hakuna kitu huwezi sema, lakini mimi ukanipe time, hii story tuna solve, because kama huyu ni sister
Unanunuanga chakula? Hujui mtoto anavaanga nini?
Hakuna kitu mnasolve.
yako, nyinyi ni damu moja, tunaweza kaa chini na tuelewane.
Pita tuende. Wewe pita tuishie.
Tunaongeaje na wewe?
Please.
Tuende, wewe pita tuishie bana.
Acha kumshika, muache.
Ngojea, lazima niheshimu mama mtoto tafadhali.
Tuishie.
Please, nakuomba tafadhali, give
Mwambie.
Sasa unaona sasa ulikuwa na kielele na usharukwa tena sasa.
me please. Please mama, tufanye hivi.
Sasa eh?
Please give me time I talk to you to juu makosa iko wapi? Juu hata uko tu na makosa yako, si ati mimi tu peke yangu.
Niko na makosa gani? Mimi nimewapata wapi?
Ni vile siwezi elezea hapa mbele ya media, hata uko na makosa mingi sana sana sana.
Si nimewapata hapa. Niko na makosa gani?
Because time nikienda majuu kuongea ukweli, ukitoka job ulikuwa unaniambia umechoka.
Makosa ya kukuambia ukweli.
Hata nikienda majuu nilikuwa tume have sex na wewe zaidi ya one month.
Hebu sikieni huyu.
Kwa hivyo nielewe, mimi ni binadamu, please, naomba msamaha.
Sikieni huyu. Sasa binadamu ndio maana umeamua unicheat na
So hiyo
Tuishie bana,
sister yangu.
ni one month.
tuishie.
Alafu umegongea
Tuishie.
Unagonga na sister yangu, unagongea sister yangu.
sister yake uvaoni ni
Hukujua aje?
Kujua, I'm not an angel, I'm not an angel.
hii ni noma.
Na huyu mwenye, na huyu anakujua. Sasa anakujua tunakanga na wewe, anajua nakudate.
Sasa yeye ndo anajua, mimi sijui. Unaona? Mimi nilikuwa tu ile design ya mwanaume kujifurahisha. Kwa hivyo naomba msamaha tu because for the kila kitu.
Kujifurahisha nini? Msamaha my foot, hata ujisikie, hebu jisikize kwanza.
Oh my God.
Sasa
Tunaishia ama tuishie ama tunaenda?
Unamwambia aende? Unamwambia aende wapi?
Umekuja naye ama nimekaa na yeye?
Umekuja na yeye ni bwanangu na nimemzalia.
Nimekaa naye na tunaishia. Bwana wako amekuwa wapi for one year?
For your information.
For 3 years amekuwa wapi?
Na wewe unasikia venye huyu si kwako sijui ni nini ananiongelesha, unamsikia?
For 3 years amekuwa wapi?
Usiite hivyo sister yako, huyu ni damu moja.
For 3 years amekuwa wapi?
Si damu yangu, damu yangu
For 3
Usiite hivyo.
my foot.
Juu hata nimesikia hivyo nikashangaa, hata Mungu akasaidia, mimi naweza
years amekuwa wapi? Wewe
noma.
waoa wote mko zangu.
Wa nani tu wa sister wawili?
Niko na hiyo uwezo nitawaoa wote.
Uko na akili kweli? Wewe kwenda.
Juu mimi wote ni damu moja.
Hii ni noma. Sister anagongea sister mwenzake. Eh, hii ni noma sana. Jai.
Sasa ile kitu iko ni mimi naomba tu anipe time, waache pressure, tukae chini tuongee tu solve.
Mko sure mtaongea
Sikiza, sikiza nikwambie. Huyu akienda huko abroad mahali alikuwa anaenda, nimeng'ang'ana na yeye kila kitu akaenda. Na venye alienda simu zangu ashikangi.
So wewe ndio ulimshughulikia hadi venye.
Ni mimi na aliniacha na mimba. Na aliniacha na mimba. Unaona? Na nimekuwa nikimpigia simu ashiki mpaka nimekuja alipi rent, anunui chakula, ajui nakaanga wapi.
Sikia kwambie brother.
Unasikia?
Huyu akienda abroad tulienda na yeye.
Wacha tumsikie pia. Mlienda naye no.
Hizo miaka 3 amemaliza huko tumekuwa na yeye. Huyu amekuwa
Eh.
Hiyo ni obvious umeka sasa 1 year umejua 1 year na nusu. Ulikuwa unasema 1 year na nusu. Umekuwa na hizo maneno zote.
Tulikuwa na yeye.
1 year nalinganisha na 3 years ukikaa na mtu mna date.
Hapana. Hapana. Sasa hizi mtoto wako sasa kuna
Ako na 2 years.
Lakini iko hivi.
Najua anakulanga nini.
noma sana.
Unakuta hiyo 1 year iko na uzito because ile furaha napata ya 1 year imeshinda ya 3 years. Unashika? Kwa hivyo ndio namwambia tukae chini
Hebu msikie venye anaongea hata.
Sasa unaachwa.
tuongee, tuelewane.
Sasa nani anaachwa hapa?
Tuelewane.
Ulilegeza mami, ulilegeza.
Huyu kuna kitu anakupatia.
Guys, hapa yeye ni noma.
Sikatai.
Mnyamazie.
Hata tujui nani anaachwa hapa.
Ulilegeza.
Wewe, either choose mmoja, mimi ama yeye.
Yangu. Kati ya mimi ama sisi yangu.
Sawa. Sawa, mimi naomba tu mnipe time because I am a human being. Okay?
Sasa wote
Msikie huyu.
Hakuna time.
wanauliza swali moja. Kati ya huyu na huyu unachagua nani?
Hakuna time. Hakuna time, nichague mmoja, mimi ama sisi yangu.
Hii mambo ni noma.
Mtu mmoja ni kama ni mimi ni nini?
Sasa mimi na sister yako, sasa mimi ni sister yako after everything you have done.
Madam, ulilegeza.
Atabaki kuwa sister yako.
Si sister yangu, si sister, hata kunishika.
Atabaki kuwa sister yako. Tulia tu, atabaki kuwa sister yako.
Usinishike, usinishike.
Na mimi nitabaki kuwa bwana yako.
Cheki, achague mtu mmoja kati ya
Wewe ukiniangalia hivi, unaniangalia hivi.
mmoja. Kama ni mimi naishie, kama ni sister yangu aishie.
Siishi, naenda na yeye. Naenda na yeye, ni bwanangu na nimemzalia. Wewe umemzalia? Ama naona ni kama uko na mimba.
Sasa nini? Na niko nayo, na niko nayo.
Umempatia mimba? Umempea ball?
Niko nayo kwanza mimi
Ako nayo, ako nayo.
Sikia.
Siwezi danganyana.
Sikia sasa ako na ball.
Yaani mpaka ukishapatana huku mimba na mtoto
Si mimi inaonekana ndo hii. Hii ni mimba ya miezi 3 hii.
niko nayo.
Umepatia mtu mwingine mimba na hata hutaki responsibility za mtoto wako. Nimekuzalia kwanza kijana.
sasa huyu pia ataruka.
Na kutumianga tu picha mtu mwingine mimba na niko na mtoto wako. Seriously?
Mtulie kwanza, mtulie kwanza. Guy, sasa hii maneno inafaa tukae chini tuongee. Ona check hebu kaa. Kaa. Okay, mkae sasa tuone vile tuna solve hii maneno sasa. Jua sasa penye nafika si mzuri. So sasa mtuambie sasa. Juu unasikia unasema nimesikia hapa wakisema ako na mimba yako, ni ukweli?
Ni kweli ako nayo, siwezi danganyana. It's true. Lakini sasa shida ile iko. Nianzie tu story kimwanzo. Huyu mtu wangu kuna vile hata kabla niende majuu mimi nilikuwa kuna vile tu tulikuwa tunagombana nini nini madharau, unaona. Mimi like man nikaona ni vizuri at least nikuwe na another stand.
Okay, mimi kitu naweza kwambia, unajua saa hizi sahi mapenzi ya sahi, like marriage ya sahi inakuanga mkikosana lazima mjue venye mna solve, unaona? Kwa sababu watu sahi ni watu mature, unaona? Alafu ujue kitu ilikuwa inamfanya hivyo ni ball, unaona? Kwa sababu nikikumbuka kuna story alinipigia hapo nyuma kwanza venye alinipata akaniambia vizuri, ulimtoa shule na hakuwa amemaliza university. Si ni ukweli uliniambia hivyo?
Ni ukweli.
Na alikuwa na stress sana kwa sababu alikosana na wazazi wake juu yako, unaona?
Juu yake.
Ni kweli yote.
Na pia alikuwa na ball, unaona? So hiyo ball ilikuwa inampatia stress. Ungemuelewa hiyo wakati kwa sababu mtu akiona ball huwa anakuanga hivyo, unaona?
Kumuelewa nao nilimuelewa vizuri sana, lakini kuna changamoto ambapo nyinyi hamwezi jua na ambapo siwezi ekelea hapa kwa meza, ambapo tu ni sisi mimi na yeye tunajua. Unaona, magombano ya nyumba nini, madharau ilikuwa, nilikajikaza because nilikuwa nampenda.
Sawa, madharau ilikuwa. Mimi nitakubali.
Sasa huyu nimesikia anaitwa Rael. Rael, uko ready kuachana na mume wa mtu, bwana ya mtu ama juu? Sasa mimi sijui hapa kunaendaje.
Zi, sina nitunza vizuri, sina nifanyia kila kitu. Mbona niachane na yeye?
Sasa mbona nakutumia wewe side chick vizuri na hizi tunza main
Msikie? Imagine.
Mbona niachane na yeye?
Hajui mtoto anakulanga nini. Hajui.
Wao wanajua kitu walikosania.
Na mtu
Sasa
Wao wanajua kitu walikuwa wanaulizana, unaona?
si nisikize mimi kwanza.
Na sawa, acha
Yeah, I'm living a best life.
Nisikize.
nikusikize. Yeah.
Tangu aende amekuwa amenitumia pesa for 3 months. Hapo pengine nikimpigia simu ashiki, namtumia picha za mtoto venye nilizaa, ana blue.
Yeah.
Yaani sielewi venye amekuwa ametenja haraka. Kumbe yeye alienda ameshikana na sistangu, na sistangu huyu anajua kama huyu na date na yeye, na anajua mpaka nilimwambia mpaka niko na ball.
Ni kweli.
Hebu niambie huyu anajua na sasa atakaje na mimi ni sister yake na anajua huyu ni mtu wangu. Hiyo ni nini sasa?
We, hii mambo ni noma. So, yani unasema ulijua tu yako na mimba lakini ukafanya ukasema so ukajua huyu anataka sahi fresh, anataka fresh.
Yeye aliona pesa, akaona tu huyu. Hata sijui nita explain aje juu mimi ile kitu
Nasema sahi
Ni huyo aliniambia aje?
naweza mfanyia huyu.
Aliniambia wameachana, waliachana.
wamekufa.
Unaona? Sasa si mimi aliniambia waliachana. Mbona nishinda nikifuatilia story hainihusu?
Sawa, ni sister yangu, ni damu yangu na namtrust, na kama yeye alikuwa ananitrust angenipigia simu aniulize, "Hi sis, nimesikia hivi na hivi na hivi, ni ukweli?"
Ningekupatia mtu.
Yeah.
Nimwambie venye nitamwambia. Unaona?
Anyway, pole. Sasa watu wanagongeana lakini sasa
Hata kama ananigongeaje na sister yangu, tumbo moja toka nitoke.
yenyewe hapo nani? Hapo nani mbaya? Hiyo nani?
Utagongewa.
Sikia? Ako na
Utagongewa.
Lakini tulia, acha
mimba ya miezi 3.
Utagongewa.
kiburi kwa sababu umepatikana na bwana ya mtu, unaona?
Si waliachana?
Sasa
Saizi ukiachana na mtu wako alafu pale mtu mwingine utaanza kusema ati
Ujue huyu ndiye amefanya huyu akaenda majuu.
ni baby mama.
Imagine
Amejisacrifice, ameuza
nilikuwa nauza mayai, mayai.
imagine anakuuza mayai juu ya huyu mwanaume.
Apate hizo vitu zote, hizo details zote aende.
Ndiye ampeleke majuu, unaona?
Lakini iko hivi, nasikia ni point, nataka tu kutoa point
Nilimpeleka mpaka airport, lakini nini usiku unaongea nikiongea, usiku unaongea.
Tulia tulia.
ndio uelewe pali chanzo ilianzia, na hata wajue mimi si ati mimi ndo nina makosa bado, because ile time tulishikana naye mwaka wa kwanza na wa pili tulikaa poa, unaona, lakini mwaka wa tatu mtu alichange sudden, unaona design, mtu hataki kushikwa, mtu hataki kufanywa nini.
Acha tumsikie. Yeah. Yeah.
Sasa hata nikienda majuu, by the way, kuna vile tu nilikuwa na mimi na stress zangu kama mwanaume, kwa hivyo
So hiyo majuu wewe uko unafurahia akiwa na mimba ama ulikuwa umemwambia toe ama shida ni nini?
nilikuwa nimemwambia akitaka anaweza toa, unaona, na
Cause
Huyu ni mtu ako sawa kweli?
nikatuma pesa, unaona.
ukatuma pesa ya kutoa.
Lakini baada hiyo unaona hakutoa, akanyamaza mpaka akazaa, hata hajai nitumia picha ya mtoto. Kwa hivyo
Sikia, sijui kutumia picha ya mtoto.
Unajua, acha nikwambie, unaona kwa hii kwa tracking venye inatuonesha hapa kwa app inatuonesha
Hata niko na hizo picha, unasema sijui kutumia picha ya mtoto na niko nazo. Unasema sijui kutumia.
By the way tumekutrack kwa wiki mzima tukikutafuta.
Sikia.
Unaona, na penye ulikuwa unaenda yote tulikuwa tunaenda huko. Sasa tunapata ndio hii.
Si mimi picha nimekuwa nikimtumia, hii ni nini? Picha nimekuwa nikimtumia ndo hii nimekuwa una blue au reply.
Ndio hii. Ndio hiyo. Imagine I reply.
unajua ni historia ya mambo na network ya Kenya na ziko na shida.
Network na una blue. Network na una blue.
Makosa ikosangi hata makosa ikosangi.
We kwenda huko, we kwenda huko. Wacha
Mimi nataka aje?
Tulia wewe,
kujitafutia excuse, ni excuse.
Mimi nataka amue.
tulia tu.
Mimi nataka hapa amue. Si yeye maamuzi sasa ni yake. Pia mimi nasikia ameniudhi. Wewe hapa ni uchague mtu unaenda na yeye. Either wife yako ama mimi. Mimi kazi mimi naenda na mimi.
Na huyu sizi yako anakaa mgeto, anakaa mgeto
Mimi najitoa. Mimi
Huyu ni
sana.
najitoa.
mgeto huyu.
Mimi najitoa.
Huyu ni mgeto. Na unajibu hata ajisikize, mwambie ajisikize kwanza.
Najitoa.
Mimi sister yake mimi.
Najitoa. Nani ajisikii?
Ananifanyia hivi, nimekuwa nikimsaidia.
Nani ajisikii umekuwa ukisaidia nani?
Wala masada anakuja kunifanyia hivi.
Umekuwa ukisaidia nani?
Situlii, situlii, hakuna kutulia na sitaki kusikia vitu zako.
Tulia. Heshima.
Usiniambie kitu mimi.
Wewe sasa mamoto mnagongeana. Hii life kwani ilianza? Hii uchumi ni gani tena hii sasa?
Imagine nilikuwa najisacrifice na kosa hata kukula.
Sisi mtu unagongewa.
Tusave pesa ndo aende.
Unatafuta aende majuu.
Aende majuu. Apate mapassport, apate hizo manini, hizo vitu zote.
Na bado hizo documents kuni.
Unajua hata hivyo vile analeta shida.
Hata sasa ukimwambia hata ana bob ametumia kwa wasichana huyu.
Sahi. Unaona hivyo vile anasema, saa hii hata vile anaongea hivi, nikamsurprise zile vitu nimepanga na zile vitu ziko ambapo sijamualert, anaweza stuka hapa anguke, because niko na mpango
Umepanga vitu gani? Umepanga vitu gani?
Wa.
mzuri naye, lakini yeye anataka kunipressure, anataka kunichunga. Na
Lazima nikuchunge juu nimezaa na wewe na lazima nikutrack. Juu umekuja for one week.
Imagine unaona
Kama ungekuwa na unakuja kukaa hapa, kama singekupata hapa.
tuongee tu kweli, time nimeenda majuu ndo ananichunga, lakini time niko Kenya hapo ananichunga.
sasa acha nikuulize swali.
Sina kuchunga kwa usitumie pesa vibaya.
Unajua kenye alifanya akagundua kwa Kenya, alipiga namba yako ikaingia ndani ya Safaricom. Umeona?
Yes.
Yeah, na amekupigia sana. Although WhatsApp ulikuwa unatumia namba ya majuu, si ndio?
Ni kweli, ni kweli.
Lakini namba yenye alipiga ikaingia, akakutafuta sana ushiki simu yake juu
Hata kushinda ukiongea na huyu. Mimi nataka tu hivi aamue. Either ni huyu ama ni mimi.
na mtoto sana atalea sasa.
Mtoto wangu mimi nataka mahali nilibebea mimba hapo. Na nataka sasa aamue tuhesabu ni pesa ngapi nimetumia kuanzia saa hii.
Na mimi siwezi enda na nikiwa na mimba yake na siwezi toa.
Saa hii.
Siwezi enda na mimba yake.
Sitaki kujua either ni akienda na yeye anipatie pesa.
Sasa niko nayo na sitoi na siwezi enda.
Hizo pesa zote zenye uko nazo bro, nipee mimi.
Sasa niulize aje, mimi kazi yangu itakuwa tu ya kupeana pesa, mamimba zinatolewa.
Siwezi enda nikiwa na mimba yake.
Kuongea ukweli, that is not good.
Sitoi mimba.
Wewe ulikuwa unanitumia, wewe ulikuwa unanitumia.
That is not good.
Mimi sitoi ball.
Hebu niambie, niambie niaje utanitumia pesa nitoe mtoto wa kwanza, natoa
Hapana, nimekataa hiyo na hapana, hapana.
Hai.
mtoto wa kwanza.
Hiyo na hapana. Yeye inakuanga laana.
Nitoe mimba hata sijui kama Mungu ndo alikuwa amenipea huo wa kwanza.
Mimi siwezi toka hapa. Mimi siendi mahali juu hapa juu niko na ball. Sasa yake anarudi kwa wife yake lakini mimi mimba yangu atalea na mtoto atalea.
Sasa nataka niulize tu swali. Sasa saa hii ujue mtoto ni mdogo sana hata imagine ni 2 years.
Imagine amefikisha 2 years.
Uko ready ku for example saa hii akisema okay venye hutaki arudie bibi yake, si ndio? Akiamua sasa awatupie mtoto mtamlea?
Mimi mtoto ni walea, si ni wasizi yangu. Mtoto nitalea, siwezi mchukia, si nitalea, lakini sasa hapo kwa kuachana na niko na mimba ya huyu noma.
Utaleaje, utaleaje? Wewe usikie, mjisikize kwanza.
Ni
Sasa
Huwezi achana.
ngumu, haiwezi.
sikiza bro, nikwambie, juu hataki kuamua, juu mimi sasa ameamua hataki kuamua, tufanye hivi, mimi simtaki completely, nimemchoka.
Noma. Noma.
Sasa umtaki aje na bwana yako na
Simtaki, mchukue, mchukue. Juu nimekuwa na survive, anitumii pesa, nakula, mtoto anavaa na tunalipa rent. Ajui nafanyanga kazi gani?
Mimi nenda na nyama na fulia mtu ananipatia 300, 300 kwa siku.
Sawa. Na ndio maana nasemaje, juu ulishazaa na msai mtoi ashakuwa.
Yenyewe pole tu.
Nimeshazaa na mtoto ashazaa, hebu jisikize kwanza.
Hata kama ni wewe tu, tuongee ukweli producer, eh? Kuongea tu ukweli. Unaweza fuata, unaweza tumikia ile miti imeshatoa matunda ama ile inamea. Si unaona hii ishamea, kwa hivyo ni nini please, please ma'am,
Mimi ni jisikize, usiniambie.
Hii yenyewe si ya kucheka.
please tu. Unaona?
So sasa hii unasema sasa unafuata matunda yenye imeanza fresh.
Ishatokea, unaona, because sasa nitafanya
Sasa nikwambie huyo tayari ashapewa ball. Yeye tu ajue tu yeye atatokwa.
Unasema
Tunamjua huyu na huyu kwanza, una wasichana huyu. Kwanza anajisikia ako na pesa, ako na kiburi. Hiyo pesa hakuna mahali itakupeleka. Hata naweza kuachia. Wanaume ni wengi.
already hata shamba nishamnunulia.
Mnunulie.
Ah, unasema nini?
Unaniambia nini? Ah, we kwenda.
Na wewe zako ziko, ni vile wewe uko na pressure. Kuwa mpole.
Sitaki zako, sitaki, sizitaki.
So umesema hata wamekununulia hadi shamba na
Unanunulia nani shamba? Unaninunulia wapi?
Tuende sasa nikupe hiyo title.
Uende na nani? Uende na nani?
Wacha fanya hivi, fanya hivi.
Mimi hata siwezi kutaka
hii
Please.
tena wewe.
ni noma. Mimi kwanza story nimesikia kwanza ati saa hii washughulikii matunda yenye imemwaga maembe.
Siwezi kutaka tena.
So which mean hiyo ikianguka.
Imagine hata ako na, yaani uko na mpaka audacity ya kusema mimi nimemwaga matunda.
Guys, acha tu
Hapana.
Wacha kuniambia mimi,
noma.
Pole, I'm sorry, I'm sorry, please.
usinishike, usinishike. I'm sorry my foot.
Acha nikwambie, unajua unaambia ngo hasira hasara, unaona?
Wacha kuwa hasara.
Bro, mimi nataka aje.
Ikimwagika hazoleki, ni tuyatatue ndo at least tuweze kujenga.
Imagine 2 years mtu ameenda, hebu kwanza muangalie.
Kitu moja, kama anarudi kwa bibi yake, yeye arudi kwa bibi yake, lakini mimba yangu atalea. Juu mimi siwezi
Atalea.
Anakaa hata akulangi, muangalie.
lea mimba solo.
Akitoka kwangu hata
Siwezi lea mimba solo.
Sema huko hivi.
anakaa hata akulangi, akuwa hivi umekonda hata pressure ya nini?
Sasa sema ni pressure.
Juu ya kazi, unajua uko kazi iko mingi.
Kazi gani?
Ona poleni, hiki kitu si ya kucheka lakini hii ya leo sasa ni ngumu.
Sababu tuko kazi ni mingi, natoka hii kazi naingia hii ndo at least
Sasa nataka tu nikuulize swali. Kati ya huyu na huyu unapenda nani? Tunataka uchague tu mmoja.
The simple question, wote wako na damu yangu. Kwa hivyo mimi pangu naweza tu decide yenyewe, tuelewane, tusikizane, tuishi pamoja, tusukume maisha.
Lakini unafaa uchague mtu mmoja. Unafaa uchague mtu mmoja.
Mi nawapenda wote juu mko na damu yangu nyinyi wote.
Either wife yako.
Unakubali?
Unatupenda wote na mimi sikupendi. For your information, I don't love you.
Lakini sasa unajua wewe ndio wazazi wanajua, kwa hivyo kurudia kosa ndio kosa.
Wazazi wa gani? Siwezi.
Wewe.